Bana KAJALA ameweza kulia machozi ya furaha bana.
Ya, ameweza kulia machozi ya furaha kutokana na kile ambacho ameweza kufanyiwa au surprise aliyofanyiwa na Harmonize.
Surprise ya nguvu hii bana.
Ya, hiyo ni surprise, bonge moja la surprise kwa sababu pasipo tu kutegemea ameweza kupatiwa au ameweza kuoneshwa kitu ambacho yeye mwenyewe kwanza hakukitegemea.
Kutegemea kama hii kitu kikubwa hivi chenye thamani kubwa kama kinakuja ndani ya mikono yake.
Ya, hakuweza kabisa kutegemea, na isitoshe imekuwa ni kama yani kitu cha kushtukiza ghafla tu, hii mtu anakuja ba anakupatia. Kwa hiyo ndio maana umeona kabisa ameweza kutoa machozi yani ya furaha. Hiyo yote ni machozi ya kufurahia kile ambacho ameweza kuletea kama zawadi.
Hivi kwa kawaida machozi yanatokaga ukiwa na furaha sana, alafu ukiwa na hasira sana, si ndio?
Ya, hivyo ni vitu viwili ambavyo vyote kwa wakati mmoja vinafanya kazi. Kuna muda ambao mtu unakuwa na furaha sana ambapo mpaka machozi yanakutoka. Lakini pia unaweza ukawa na hasira sana, ili uweze kuzishusha zile hasira zako, tunaambiwa tiba au njia sahihi ya kuweza kuzipunguza ni pamoja na kuweza kutoa machozi.
Ndio.
Hivyo ndio utakuwa umefuta au kupunguza zile hasira zako ulizokuwa nazo. Kwa hiyo kwa hiki kilichotokea kwa KAJALA ni machozi yale ya furaha kwamba ameonyesha kufurahia kile kitu ambacho ameletewa.
Ndio. Lakini kwa wanawake kulia kidogo inakuaga ni kama kawaida, lakini wanasema mwanaume ukiona amedondosha chozi mzee, panakuwa pame happen.
Ya, hapo panakuwa kuna jambo kabisa hapo limetokea.
Ndio. Hivi mzee baba, kabla hujaanza kwenda mbali kuwasogeza na hii ya KAJALA, mara yako ya mwisho kulia ilikuwa ni lini?
Kwa kweli mara yangu ya mwisho kulia sikumbuki, ila nadhani haihusiani kabisa na masuala labda ya mapenzi sijui nini, labda ni vitu kama ambavyo vinatupata kwenye maisha, labda naweza kusema hivyo vitu vigumu vinavyotokea maisha.
Ndio, ilikuwa ni issue personal.
Ya, ni issue personal, lakini kulia tu labda kama vitu vya zawadi zawadi hivi nini sijui, hapana sikumbuki kwa kweli.
Ni kitambo.
Ya, ni kitambo.
Sawa. Sasa kikubwa ambacho inabidi ukifahamu this time around kuhusiana na mwanadada KAJALA Frida, KAJALA Masanja, mmoja kati ya wadada ambao wana ushawishi mkubwa this time around ndani ya Bongo Movie, ni kwamba Harmonize siku ya jana amethibitisha bwana kumzawadia gari.
Ya, amethibitisha moja kwa moja yeye mwenyewe kupitia Instagram page yake, ambapo tulikuwa tunaona siku kadhaa zilizopita kwamba alikuwa akizungumzia zile gari ambazo ameziandaa kwa ajili ya KAJALA.
Ndio.
Na gari hizo tayari ni kwamba mpaka saa hizi zimeonekana kuwa ziko mbili ambazo aliweza kuzizungumzia yeye mwenyewe kwamba zinakuja na zitakuwa ni special kwa ajili ya mwanadada KAJALA.
Ndio. Ndio, na gari hizo zote ni aina moja lakini zinatofautiana rangi.
Ya, ni aina zote ni aina moja, ila moja ni nyeusi, nyingine ni nyeupe.
Ndio. Ndio.
Na hii nyeusi nadhani watu wengi wameweza kuiona hata kwenye mitandao, japokuwa ilikuwa bado haijaweza kufika Bongo, ila imeonekana ya kwanza kabisa kabla ya hii nyeupe.
Kwa mujibu wake anasema mpaka this time around iko Tunduma, inatokea South Africa, na anasema by Ijumaa itakuwa imeingia ndani ya mipaka ya Bongo Tanzania. Kwa hiyo KAJALA anaenda kuwa na gari mbili bana.
Ya, KAJALA anaenda kuwa na gari mbili, au ukitoa hii moja ambayo tayari tumeona amezawadiwa na mpaka amemwaga machozi.
Ndio.
Ila hii nyingine ambayo imezungumziwa tena juzi hapa ni kwamba imefika kwenye mipaka ya Tunduma huko, inakuja tena.
Ndio.
Kwa hiyo tutegemee tena labda kuona labda akizawadiwa kitu kingine kwenye siku kadhaa zijazo, kwa sababu tayari gari imeshaingia kwenye mipaka ya Tanzania.
Ndio. Hiki ni kitu kikubwa, na KAJALA aliwahi kumwambia Harmonize kipindi ambacho hapo kwenye mahusiano ya kimapenzi, na hiyo ilikuwa ni mwaka 2020 mpaka mwaka 2021, kwamba Range Rover ndio gari ya ndoto zake. Sasa unaona mwanamke unapokea gari mbili aina ya Range Rover afu gari za ndoto yako. Unazungumziaje hili swala?
Ili katika kulizungumzia mimi naweza nikaliweka kwa mtazamo huu kwamba labda Harmonize anajaribu kuonesha mapenzi yake ya dhati kwa mwanadada KAJALA, kulingana na kwamba alishawahi kuelezewa kwamba mwanadada huyu gari ya ndoto yake ambayo anatamani labda kuja kuimiliki ni gari aina ya Range Rover.
Ndio. Ndio.
Sasa Harmonize ameamua kwenda mbali na ameamua kutumia hii chance kama nafasi ya kuomba msamaha na kutaka kurudiana naye tena kimahusiano, kwa sababu walikuwa wamekwazana.
Ndio.
Sasa ili aweze kumletea hizi gari ambazo ni za ndoto zake, basi labda inaweza kumwaminisha na kumfanya aone kwamba labda Harmonize bado anampenda na anamkubali, kwa sababu ameweza kutimiza moja kati ya ndoto zake ambazo alikuwa akizitamani ziwe.
Ndio. Na kikubwa pia ambacho kiliweza kutrend sana most especially mwaka jana na mwaka huu pia, walikuwa wanadai kwamba kuna mastaa wakubwa ndani ya mipaka ya Bongo lakini hawana magari. Alitaja Wema Sepetu, lakini pia watu walianza kuhoji kuhusiana na Kajala na kudai kwamba Kajala hajawahi kuonekana akiwa anaendesha gari, huenda hana gari. Kwa upande wako kuna chochote unakijua kuhusiana na hili?
Hili kwa kweli ndio lilitrend na niliwahi kusikia pia kuna baadhi ya wasanii hasa wa Bongo Movies kama tukimzungumzia Wema vile, aliweza pia kutrend kwamba huwa anafanya mambo makubwa, anaonekana kwenye vitu vikubwa, magari, majumba, lakini personal yeye hana gari yoyote ambayo anaimiliki yeye kama yeye.
Ndio.
Kwa hiyo labda hizi ambazo watu tunawaona nazo mastaa wetu, labda unaweza kukuta ni zile za kukodi au wameazima.
Ndio.
Lakini kuhusiana na issue ya Kajala naye ni kwamba upo uvumi kwamba naye ni moja kati ya watu ambao wanakuwa hawana magari. Lakini kwa maoni yangu sidhani kama ni kweli, na hata kama ikiwa ni kweli, sasa tunaanza kuona kwamba tayari Kajala anakwenda kumiliki tena magari ambayo ni ya ndoto yake, alikuwa akiyawazia muda mrefu. Kwa hiyo ni jambo jema na ni zuri zaidi kwake.
Magari mawili tena.
Ya magari mawili kabisa.
Huu ni upendo wa hali ya juu eh?
Au ni upendo wa hali ya juu. Isitoshe ni kwamba walikuwa wamekosana.
Ndio.
Sasa mtu kabla hajasamehewa anaamua kuja na zawadi kwa ajili ya kumkabidhi mtu. Kwa hiyo inaonyesha kwamba bado anamhitaji na anampenda.
Lakini pia anakwambia kwamba anahitaji na yeye awe na magari mawili tena ya rangi zile zile, kwa sababu yeye Harmonize anasema anamiliki VX.
Ya, amesema hivyo kwenye posti zake kwamba amemletea mawili, lakini pia naye anahitaji kuwa na magari mengine mawili, watengeneze familia ambayo inakuwa na magari mengi zaidi kama alivyosema yeye mwenyewe.
Ndio. Sawa, Kajala range mbili nyeusi na nyeupe, Harmonize VX mbili nyeusi na nyeupe. Lakini pia Harmonize yuko studio na ametengeneza pia kipande cha ameposti, ameshare kipande cha nyimbo. Umekiona?
Ya, nimekiona hicho kipande na nahisi kama vile kinakwenda tena kumzungumzia Kajala. Sijui wewe mwenyewe unafikiria nini labda katika hiki kipande ambacho ameweza kukiposti.
Ndio, Kajala amehusika japo mwanzoni anaanza kuongelea my ex girlfriend wake, lakini bila shaka lengo ni Kajala kwa sababu anasema ameachana naye bila kukosana naye. Sasa moja kati ya mstari ambao unasikika mle anasema nyota zilipishana tukawa tunagombana hapa kati kabla hajaja Brianna. Huyu ni mzungu sasa hivi.
Ya, ni ex girlfriend wake ambaye alikuwa naye kwenye baada ya kuachana na mwanadada Kajala, ex aliyefuata ndo alikuwa huyu mwanadada ambaye amezungumziwa katika hiki kionjo ambacho kinaonekana kwenye Insta story yake.
Ndio. Ndio. Speaking of Brianna, anasema atakuja East Africa muda wowote, kwa maana atakuwepo Rwanda. Ameweza kuposti na kuweza kushare post hiyo kupitia katika ukurasa wa Instagram wa dada Brianna. Ameandika hivi: Get ready Africa, I'm coming back. Habari kwa wote, napanga kurudi East Africa na nina furaha sana. Wiki ijayo nitakuwa Kigali, Rwanda, na huko natamani sana kusherekea na huko ndio nitasherekea birthday yangu tarehe 19 Mei. Natamani sana kusherekea na familia yangu ya East Africa tena. Tutaonana hivi karibuni. Afa kama emoji za love. Hicho ndio kitu ambacho amekiposti mwanadada Brianna.
Sasa hatujajua kwamba anakuja East Africa kwa ajili ya familia yake ipi. Labda tuendelee kufuatilia na tutakusogezea infos nyingi zaidi katika next video inayokuja. Kwa hiyo endelea kukaa na sisi, tunakukaribisha.
Sawa, sawa, kutokea maoni yako ya comment section, lakini kumbuka kulike, share na kusubscribe utakuwa wakati ambao umeweza kutisha kinoma noma.